Unaendeleaje lakini?
Sijambo.
Jamani, mpaka nakuonea huruma. Mwenye ulikuwa kwenye hatua zako za kukaribia kuitwa mama, lakini binadamu hakupenda iwe hivyo.
Ndio hivyo binadamu walivyo. Nishapoa. Haikuwa riziki yangu.
Hii sasa sio mipango ya Mungu. Hii mipango ya mtu kabisa ameamua kufanya kwa sababu hawezi kufanya hivyo. Na mimi na wasiwasi tu huyo mtakuwa mnagombea Kasimu.
Kasimu? Kivipi? Na kwa nini tumgombanie Kasimu?
Hapo sasa ndo anaponiita Zito, mtu wa delivery msambaza utamu kwenye sekta zangu sasa. Mimi nikwambie ukweli, hii ni vita ya ukoo. Humu humu ndani mnazungukana watu wa familia. Kwa sababu kuna siku nilikuwa na mitikasi yangu mtu mweusi nikapita pap, nikamkuta yule mke mwenzio anafikia fikia kitu hapa. Sasa huu si ushirikina live huo?
Aisha.
Na mwingine tena huyo huyo.
Kwa hiyo Aisha alikuja kufukia kitu hapa nyumbani kwangu.
Ndiyo, tena ule ushirikina dhahiri shairi, kwa sababu wewe si mambo yako yametokea ghafla tu pap, mara damu. Ni yeye.